بسم الله الرحمن الرحيم. قال ابن حجر رحمه الله: باب الصداق، أي باب أحكام الصداق. ومعنى الباب أي مدخل للأحكام. والصداق اسم من أسماء المهر، يسمى صداقا ويسمى مهرا ويسمى نحلة. Asema Alhafidh, mlango wa sadaqa, yani mlango wa mahri. Asadaqa ni jina katika majina ya mahri, na Allah akalitumia ndani ya Qur'an. Qala wa atu nisaa sadaqatihinna, saduqat jamu sadaq, yaitwa almahru, yaitwa as-sadaqu, pia yaitwa an-nihla. Yote majina kitu kimoja. Na neno babu hapa maana yake ni mlango wa kuingia masala fulani ambayo ni tofauti na masala yaliyopita. Qala an Anas ay ibn Malik عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه أعتق صفية وجعل عتقها صداقها، متفق عليه. أنه أي صلى الله عليه وسلم، hakika yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, a'taqa Safiya, alimwacha hur Safiya. Wal'itqu ay at-tahrir, ay ja'alaha hurra, alimwacha hur Safiya wa hiya bint Huyay. Safia huyo alikuwa miongoni mwa mateka. Sasa Rasulullah akamwacha huru kumtoa katika jumla wale mateka ambao walikuwa katika wanawake wa kishirikina waliotekwa na Waislamu. Kisha kule kumwacha huru akafanya ndo mahari yake. Na hadithi ni muttafaqun alayhi. Amma fiqhu alhadith, fiqhi ya hadithi hii, annahu yajuzu an yakuna almahru malan au ghaira malin, mahari yafaa ikawa ni mali au yafaa ikawa ambacho si mali, chochote kilichofaa. Hii kumwacha huru si kwamba labda kapewa kitu, bali yeye katolewa katika ule umateka, kisha akawa huru, ikawa ndo mahari yake. Kwa hivyo si sharti mahari iwe ni pesa, si sharti iwe ni vitu vya thamani, chochote kilichofaa. Kama katika hadithi nyingine Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zawaja rajulan sahabiyan, kamwozesha mtu ambaye ni sahabi bilquran, na Qur'ani ndio ikawa ni mahar. والحديث في الصحيح عن سهل بن سعد قال في الرقم الثاني: قال الفوزان حفظه الله: فالنبي صلى الله عليه وسلم جبر بخاطرتها لأنها عزيزة ذلت، والنبي صلى الله عليه وسلم رؤوف رحيم. رسول الله صلى الله عليه وسلم جبر بخاطرتها, aliunga zile hisia zake, alkhatira, zile fikra na hisia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akaziunga zikae mahala pamoja, zisabae sabaya, akawa akijihisi vibaya. Liannaha azizatun, kwa sababu Safia alikuwa ni katika watu wenye izza, watu walikuwa na nafasi ya juu na heshima katika Waarabu ambao walikuwa na nafasi za juu, wakiwemo Safia binti Huyay. Dhullat safa, kadhalilika. Na hapa alivyofanya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni kama irhamu aziza qaumin dhal, mwoneni huruma mtu ambaye alikuwa na izza, Alikuwa na nafasi ya juu, alikuwa na heshima kwa watu, kisha akabadilika. Sasa huyu atakana onewe huruma. Rasulullah akamfanyia wema na ihsani Safia, kwa sababu alikuwa ni katika kabila la watu wa juu. Sasa kutekwa kisha kuwa mateka kawa dhalili. Liannahu raufur rahim, kwa sababu yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam raufur rahim, ni mpole mwenye huruma. Kwa hivyo kumfanyia hivi kwa huruma, kamwacha hur, kumtoa katika utumwa, kisha akamuoa ili ile izza yake irejee. Na mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hana nafasi ya chini wala hana udhalili. Qala an Abi Salamata bn Abdirrahman radhiyallahu anhu annahu qala sa'altu Aisha radhiyallahu anha kam kana sadaqu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam qalat kana sadaquhu liazwajihi 12 uqiyatan wa nasha. Qalat atadri man nashu? Qala qultu la. Qalat nisfu uqiya fatilka 500 dirhamin fahadha sadaqu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam liazwajihi. Rawahu Muslim. Wa an Abi Salamata bin Abdirrahman. Abdurrahman huwa Abdurrahman bin Auf, ambaye ni katika al-ashara al-mubashiruna bil janna, lakini pia ni katika aghniyau sahaba alkibar, na ni katika ulama wa kisahaba. Sasa mwanaye aitwa Abu Salama ibn Abdurrahman annahu qala sa'altu Aisha, huyu sahabi ambaye ni Abdurrahman na babake pia ni sahabi, asema nilimuuliza Aisha, ni Abdurrahman babake ni Abdurrahman, mwanaye ni huyu Abu Salama. Sa'altu Aisha radhiyallahu anha, nilimuuliza Aisha kam kana sadaqa Rasulillah, ilikuwa kiasi gani mahari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qalat kana sadaquhu liazwajihi 12 uqiya, akasema Aisha ilikuwa mahari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni uqiya 12 wanasha na nusu, uqiya 12 na nusu. Qalat atadri man nashu, Aisha akamuuliza hivyo, fahamu ni maana nash. Hadha yadullu ala annahum kanu a'rafa an-nas bil-lugha al-arabiyya. Fahamu maana nini ya neno an-nash? Qala qultu la, kasema sifahamu neno hili. Naam, masahaba walikuwa na utambuzi wa lugha ya Kiarabu kwa utambuzi wa juu zaidi kuliko waliofuatia nyuma yao. Qalat nisfu uqiya, akamwambia ni nusu ya uqiya moja. Fatilka 500 dirhamin, ambia hizo dirham 500. Fahadha sadaqu rasulillah, dirham 500 ndio ilikuwa sadaqa, ni mahari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam liazwaji, kwa wake zake. Naam, na hii yaonyesha kwamba mahari ilikuwa ni ndogo, walikuwa hawafanyi almughalat fi almuhur, yani mahari kuwa ni kitu cha juu cha thamani ya juu. Dirham 500 ni pesa kawaida ya chini, na zama zile si kama kulikuwa hakuna mali au hakuna pesa ya kutoshea, ilikuwa ipo, kiasi ambacho matajiri walikuwa wapo, maana yake mali ipo. Hakuwezi kuwa matajiri bila mali. Mali ilikuwa ipo, pesa ilikuwa ipo, lakini mahari ilikuwa ni kiwango hiki. Na huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye yeye ndo kiongozi wa umma, yeye ndo mwenye amri ya Baitul Mali. Baitul Mali kwa mikononi mwake, anaweza akatoa chochote kitakacho, lakini mahari ikawa ni kiasi hiki. Rawahu Muslim. Fiqhu alhadith takhfifu almahri hadyu nabii sallallahu alayhi wasallam, mahari kuwa ni hafifu, huo ndo mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Wa abraku linnikah, na hili latia baraka zaidi katika nikah. Mahari ikiwa ni chache hutia baraka zaidi katika nikah. Naam, a'dhamuhunna baraka aisaruhunna mahra, wenye baraka zaidi ni wale wenye mahari ya chini. Nikaha zenye kufanyika kwa mahari ya juu utakuta mara nyingi hazina baraka na muda si mrefu zavunjika. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala lamma tazawwaja Ali Fatima qala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam a'tiha shay'an qala ma 'indi shay' qala fa ayna dir'uka al-hutamiyya. Rawahu Abu Dawud an-Nasa'i wa sahahahu al-Hakim. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala lamma tazawwaja Ali, Ibn Abbas asema pindi Ali alipooa Fatima, Ali pindi alipomwoa Fatima, qala lahu Rasulullah a'tiha shay'a, Rasulullah akamwambia Ali mpe kitu. Naam, nini maana yake? Fihi wujubu almahr, mahr ni wajib, hata kama itakuwaje, mahar ni wajib, mpe kitu. Ama azawaju bila mahrin, kuoa bila mahari, fannikahu la yasihu, nikah bado haijasihi kwa sababu ni katika shurutu za nikah. Naam. Na mahari na sura tatu. Sura ya kwanza itolewe kabla ya nikah kwa muda wowote, hata kama utapita muda mrefu. Sura ya pili inda nikah, wakati nikah yafungishwa, yani nikah na mahari vyote vikakutana kwa pamoja. Sura ya tatu baada nikah, hata kama utapita miaka huko mbele, baada nikah, hata kama tutaishi miaka 60 70 huko mbele, mahari bado ipo pale pale na bado adaiwa. Akifa ichukuliwe katika mali yake aliyoacha ya mirathi, ilipe ile mahari. Hana chochote, basi wale warithi wake au ndugu au wazazi wamlipie, hilo ni deni ambalo adaiwa. Naam. Qala ma indi shay, alisema sina chochote hapa. Waona, sina chochote. Hii yajulisha nini? Jawazu zawaji alfaqir, yafaa zawaji alfaqir. Kana Aliyun faqiran, hana chochote, ambia sina kitu mimi. Qala fa aina dir'uka alhutamiyya, lipo wapi lile dir'i lako? Dir'i, vazi linalovaliwa katika vita, ita dir'i kwa sababu lafunika mwili mzima, dira, gauni. Lipo wapi lile gauni lako lile la vita lile? Yalikuwa yavaliwa yale vitani kwa sababu ni ya chuma, na wa kwanza kuyatengeneza haya alikuwa ni Daud. Naam, alayhi salam. Qala fi rabi' qala fi alhamdulillah, yahdikum Allah wa yuslih balakum. Qala fi الرقم الرابع قال الفوزان: الدرع هو عبارة عن لباس من الحديد. درع ni ibara, ni neno an libasi min hadid, min alhadid, lenye kuzungumzia vazi litokanalo na chuma. Min alhalq ay halq alhadid yalbasuhu almuqatil min ajli dar'i silahi anhu.
Hilo linatokana na chuma, halqa alhadid, chuma ambacho cha yeyushwa au latengenezwa kwa kama duara, halqa latengenezwa kisha mtu ndo alivaa hilo chuma latengenezwa kisha lawekwa mduara fulani, ili mtu akiingia mle ndani ile inafanya kuwa ni jepesi, aweze kutembea nalo, kukimbia nalo, ili tu kuzuia silaha zisize zikamfika. Na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alivaa. Na kuna almidhfar, almidhfar ile ambayo linavaliwa kichwani kama helmet fulani la chuma, lakini lengo ni kuzuia kichwa kikafikwa na silaha. Dakhala Makkata wa ala ra'sihi almidhfar, aliingia Rasulullah Makka wakati enda kuikomboa, hali ya kuwa kavaa kofia la chuma katika kichwa chake. Na hii yamaanisha kwamba mtu hata kama aenda katika jambo la khairi, jambo la dini, lakini achukue tahadhari. Ya ayuha alladhina amanu khudhu hidrakum, yani mlioamini chukueni tahadhari zenu, si kwamba si jihadi, mimi nataka nije janna, naenda hivyo hivyo. La, khudhu hidrakum, kwa amini qadari pamoja na kuchukua asbab. Mtu akijitupa hivyo hivyo bila ya kufanya asbab, asiwe ukajiangamiza yeye. Na Allah akakataa hivyo, la tulqu biaidikum ila tahluka, msijiingize kwa mikono yenu katika maangamifu. Wala taqtulu anfusakum, wala msiue nafsi zenu. Wewe wajue kabisa kama naingia katika jambo la hatari, kisha enda hivyo hivyo, chukua tahadhari. Na hii haina maana kwamba mtu ndo labda hapendi janna au haogopa mauti au hapendi kupata shahada. La, hii kina maana al-akhdhu bilhadhar. Naam. Qala min ajli dar'i silahi, kwa ajili ya kuzuia silaha, anhu, kwake. Wa huwa min sanaati Daud alayhi salam, min sanaati Daud alayhi salam, na hili ni katika ufundi alikuwa akitengeneza Daud. Fa inna Allaha alana lahu alhadid, hakika Allah alimlainishia Daudi vyuma. Fasara yasnau duru'a, akawa akitengeneza hayo madiri, magauni ya chuma ambayo mtu ayavaa kisha yamhifadhi mwili mzima. Alayhi salatu wassalam, wa yakulu min thamaniha wa huwa almalik. Na Daud alikuwa akiuza hayo kisha ile thamani yake ndo akila, na akiwa wakati huo ni mfalme. Ona mfalme aingia katika banda lake, atengeneza gonga vyuma mle, kisha akitoka aenda auza, ile aipatayo ndo kwa ajili ya matumizi yake ya chakula. Kana yaakulu min amali yadihi, alikuwa kila kutokana na kazi ya mkono wake na ufalme alionao. Nani huyo? Leo hii mtu akipata kiji nafasi tu cha nini, basi la ya'malu shay'a yatawakkalu ala amwali nnas. Qala rawahu Abu Dawud an-Nasa'i wa sahahahu al-Hakim. Imam al-Albani kasahisha hadithi hii pamoja na al-Allamatu al-Wadi'i. Wa an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tuliona isnad ya Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, hukmuhu ma huwa indaka? Amr bin Shu'aib, tafadhal. Ma hukmu hadha al-isnad? حسن. نعم. وبه قال جماعة. قال قال رسول هذا الجد من هو؟ نعم، جد لنان؟ أه؟ عمرو وعبد الله بن عمرو بن العاص. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة نكحت على صداق أو حباء أو عدة قبل عصمة النكاح فهو لها وما كان بعد عصمة النكاح فهو لمن أعطيه. وأحق ما أكرم الرجل عليه ابنته أو أخته. رواه أحمد والأربعة إلا الترمذي، وضعفه الإمام الألباني رحمه الله. هذا الحديث حديث ضعيف، haikusihi hadithi hii, lakini dhakarahu al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala istishhadan bil ahadith al-ukhra. Naam, al-Hafidh aitaja hii kwa kuwekea ushahidi na hadithi nyinginezo, kwamba utaungwa mkono na hadithi nyinginezo zilizopita, kwa sababu yazungumzia kitu kimoja. Naam, Rasulullah asema ayyuma imra'atin, mwanamke yeyote, nakahat ala sadaqin, aliolewa kwa mahari fulani, yani kishapewa tayari, au yani akapewa mahari kwamba hii ndo mahari yako na akachukua, au hibain, au akazawadiwa kitu. Hiba ma yu'ta arrajul au al-insan, kile ambacho mtu apewa kwamba chukua hiki ni chako. Naam, yani karama, yukramu bih ma yu'ta al-insanu karamatan lahu, kile ambacho apewa mtu kama vile ni karama kwake, anachukua hiki nakupa kwa ni chako. Naam. Wa idha qulta hiba'u al-mar'a ay mahruha, wa idha qulta hiba'u ar-rajul ay karamatu lahu au hibatu lahu. Ukisema hiba'u al-mar'a, hiba ya mwanamke kwa ha, maana yake ni mahari yake. Na ukisema hiba'u ar-rajul, hiba ya mwanamume, maana yake ni zawadi. Naam. Ala sadaqin au hibain, akipewa mahari au akapewa hiba, zawadi fulani, lakini lengo ni kwa ajili ya nikah. Akapewa lengo ni kwa ajili ya nikah, si zawadi tu, kumechukua zawadi ya hiki hapa ni chako kwa ajili ya ndoa. Mzee uko nyuma nyuma, kumaliza mapema ni ala sadaqin au hibain au idatin qabla ismati nikah, kwa mahari au hiba au kitu alichopewa lakini kwa ajili ya nikah, au idatin au alichoahidiwa kwamba atapewa kabla ismati nikah, lakini kabla ya kufungwa kwa nikah. Isma ile kufungwa na ukabidhiwa, yupo katika isma ya fulani, kwamba hadhi mar'a ala ismati fulan ay ala milkiyatihi qabla ile ismati nikah, kabla kujafungwa nikah, fahuwa laha, hicho ni chake, maadamu kapewa kwa lengo la nikah kabla haijafungwa, basi hicho ni chake. Yani ikishafungwa nikah kilichopewa ni chake, lakini pia akipewa kabla haijafungwa na lengo alichopewa ni kwa ajili ya nikah, pia ni chake, achiwa.
Wama kana ba'da ismati nikahi fahuwa liman u'tiya, na ikiwa ni baada nikah, basi hicho kitakuwa ni cha yule aliopewa. Naam, yule aliopewa unashika hiki baada nikah. Mathalan akapewa mzazi, akapewa mjomba, akapewa rafiki, baada nikaha kufungwa, basi itakuwa ni yake. Na hii ni moja katika sababu dhaifi alhadith, kwa sababu mahari ni haki ya mwanamke, lakini hapo kazungumzia kwamba atakayepewa ndo huyo huyo. Qala wa ahaqu ma ukrima ar-rajulu alayhi ibnatuhu, lakini kitu ambacho mtu ana haki ukirimiwa zaidi ni mwanaye, yani binti yake. Kama akiolewa, basi yeye ana haki ya kupewa karama, yani mzazi apewe. Ahaqu ma ukrima ar-rajul, karama nzuri zaidi ya kumpa mzazi ibnatuhu ni ile ya kuolewa kwa binti yake. Sasa hapa ndo wakashika za masufi, mimi ndo mzazi, mimi ndo napanga, hiyo ni yangu, ulete baada ya mama yake. Na bibi nao anajitokeza, bado pia ni bibi ina haki yake, babu pia yake. Kwa hivyo kote yabidi apite na kote yabidi aache kitu. Kwa nini? Mtume kasema mtu ana haki ya kupewa karama zaidi kwa sababu ya binti yake. Kumwozesha binti yake maanake apewe pesa yake, au ukhtuhu, au dada yake. Sasa kama uweshe dada yako, maanake wewe ndio uchukue mahari, mdhur, so wewe ndio olewa. Lakini hadithi kwamba wewe ndio chukua, rawahu Ahmad wal arba'a. Tawaambia kwanza kabisa hadithi ni dhaifu, hakuna hadithi hapo wala hakuna dalili. Kwa mlichokiegemea ni kibovu. Mahari ni kama Allah alivyosema, atu nisa, wapeni an-nisa, hajatajwa mawalii wala hajatajwa kaka wala mzazi. Lakini hadha alhadith jawada isnadahu al-akharun illa annahu la yasihhu ila huna. Inshallah kwa tukipata majalisi tutachukua babu nzima tuimalize. Walhamdulillahi rabbil alamin.